Mwinjilisti Naomi Boniface Dickson, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, lakini Facebook tumia jina la Naomi utanipata. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatambulishe watu wa Mungu. Wewe unayenifuatilia huko Tanzania, wewe unayenifuatilia huko Kenya, wewe unayenifuatilia huko Marekani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawashukuru sana watu wa Mungu ambao mmekuwa pamoja nami kwa ajili ya kumwakilisha Kristo, kwa ajili ya kuitangaza kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana watu mlio Kongo, mlio Israeli, mbarikiwe sana mlio Uarabuni, jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja, Injili inahubiriwa mahali popote. Haleluya. Napenda kuwatangazia watu wa Kenya ambao walisema kuwa huyu umekuja hujatuambia. Nitarudi tena mara ya nyingine Kenya, nitakuwa Nairobi. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana lihimidiwe sana. Unaongea na mwinjilisti Naomi Boniface Dickson. Basi bila kupoteza muda, muda wetu ni mchache kweli, tumechelewa, lakini tutaenda haraka haraka ili tupate kusikiliza machache. Kwa hiyo ulio rohoni, basi nikukaribishe sana usikilize injili ya kweli isiyokuwa na mchanganyo. Hakuna mafuta wala maji wala keki za upako hapa. Kuna jina la Yesu Kristo wa Nazareti tu basi. Meambiwa tumepewa bure, toeni bure. Haleluya. Sasa wewe inawezekana una imani za mitume na manabii, keki za upako hazikupeleke popote, sitiliwae za upako hazikupeleke popote. Kinachokupeleka mbinguni ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha, kuachana na michanganyo, kumpata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama jioni ya leo Bwana, tuko mbele zako, sisi ni watoto wako, tunahitaji msaada wako. Tunaomba mfalme wa amani ukatuguse, ukatupiganie, ukatuwezeshe Bwana wa majeshi, usituache Mungu wa Israeli. Tunahitaji msaada wako wa kiroho Baba. Tumeteseka juu ya magonjwa, juu ya presha, juu ya milipuko ya moyo Baba, tumepigwa kweli kweli. Tunahitaji Mungu mwenye nguvu kashuke kipekee. Zaidi ya yote, wakumbuke wanandoa, ondoa mafarakano kwenye ndoa, ondoa mafarakano kati ya baba na mama, ondoa mafarakano kati ya watoto na wazazi, bali weka amani na upendo katika jina la Yesu. Wako watu Bwana wamekata tamaa juu ya ndoa, wamekata tamaa juu ya maisha haya, wanadharauliwa, wanachekwa, wanatafutwa na shetani, maofisini wametegewa magonjwa. Ee Mungu, kashuke kwa katika jina la Yesu. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe, kwa mujibu wa kitabu Mwanzo 12 mstari wa 3. Nami nitambariki yule akubarikiwe, na akulanie nitamlani. Katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Asante Mungu kwa kuwa unasikia, nami ninajuta kwenda kujibu sawasawa na kuomba kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Kwa wasionijua, natokea kanisa la Kanaani Bible Church chini ya Askofu Robert Raphael, lakini tawi letu liko maili 2 pale karibu na makaburi ya wahanga pale. Ukiulizia Kanaani Bible Church utatupata kabisa. Lakini kwa Kenya pia kuna kanisa la Kanaani Bible Church. Watu wa Mungu, karibu tujifunze maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wengi wana comment na kuuliza, oh, ungekuja si hujajitaarifu sijui nini nini. Mwezi mzima nilikuwa Kenya, nimefanya huduma zangu, nimefanya mambo yangu, nimeingia hapo shule kidogo, nimeweza kuingia kidogo, nikasoma kidogo kwa mambo ya keyboard, nikatoka hapo nikarudi. Mwezi mzima nilikuwa Kenya. Sasa wewe wa Kenya ulikuwa unioni, Kwa sababu nifuatilie sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Biblia mfano, mwanamke unaweza kuamka asubuhi, mwanamke mwenye hekima, unapoamka asubuhi na kutumia neno mume wangu ninaomba pesa, sio ninataka. Mara nyingi wanawake tumekuwa na kauli za ajabu, ninataka. Unataka nini? Au uombi, unakuta mwanaume kaenda kuomba, unafungua ile suruali unachukua hela, yawezekana ni za mikopo. Tumia neno ninaomba. Mtoto asipokuja kuomba kwamba baba, mama, daftari limeisha, mzazi kama ukajua, huwezi kujua kama kaishiwa. Lakini mtu wa Mungu, neno ninaomba ni neno lenye hekima. Ni mume wangu nimuombe ili iweje, sawa. Ni mke wangu nimuombe ili iweje. Neno ninaomba ni msingi sana. Wewe unaenda tu unatumia mamlaka yako, nimechukua hela, kwani unasemaje? Hizo sio kauli. Mwanamke unayesikia wewe mtu unainifuatilia vizuri, tafuta hekima ya neno ninaomba. Mungu akituangalia sana vichwani mwetu tumejaa sumu kama ya fira. Ninataka, kwa hiyo unasemaje? Tumia neno ninaomba. Mwanamke ambaye umeokoka, usichukue kitu bila kuomba, hata kama ni mume wako, tumia neno ninaomba. Mume wangu, ninaomba niende kwa fulani na nitarudi muda fulani. Haya, nenda. Baba, ninaomba nifanye kitu fulani, nitashukuru kama utanisapoti. Asante mwanangu. Lakini ninataka. Na kwa Mungu tunaenda, Mungu ninataka, sio ninaomba, ninataka. Neno ninaomba ni msingi, mtu wa Mungu. Yawezekana uko hapa, kauli zako zimekufanya ufukuzwe kazi kwa sababu hujui kujibu vizuri. Ninataka, ninaomba. Samahani bosi, nimekosea, ninajua kweli nimekosea, nimekosea kabisa, ninaomba unisamehe. Lakini neno ninaomba kwako, naona ukisema ninaomba au nisamehe, unaona kama vile umekosa hekima.
Na mwingine anasema mimi ni kopo tu naua. Na watu wako humo ndani ya kanisa wanaomba, Baba nisaidie kabisa, mimi nikimwombaga Mungu yani ananibariki ninaenda kuiba. Ni dhambi. Unaenda kuiba mali ya mtu. Sasa unaogopa kuambia watu ati amevaa uchi, nikimwambia atahama kanisa. Bora ubaki na watu wawili, lakini uwe na uhakika kwamba wanakwenda mbinguni, kuliko na kukaa kwenye kanisa na watu wengi, wote wamejaa vimini, wote wamejaa milegezo, wote wamejaa viduku. Wanasaidia nini sasa huyu? Si kama kumuinua Lusifa tu. Mtu anakimini aoni kwamba ndani ya kanisa ni wako wanaume wana ndoa zao, anasababisha watu watende dhambi. Yuko biza anainama na kimini eti anaimba Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Mungu yuko mbinguni anaona takataka tu. Wewe unaweza kufanana Yesu alikuwa amevaa kimini, alikuwa amevaa kimlegezo. Ni kwa sababu tunaomba sivyo. Yuko ndani ya dini anaroga. Hakuna mtu anayehubiri uchawi ni dhambi. Yuko ndani ya dini anaua, hana huruma, hataki kuona mwenzake amejenga, hataki kuona mwenzake amepandishwa cheo, hataki kuona mwenzake amenunua gari. Wivu, eti yuko kwenye dini. Ombeni nanyi mtapewa. Nenda kwa mtume, piga goti, mwambie ikiwa wewe ni Mungu nikumbuke, unitakase kabisa, uniondoe kwenye uovu, unipe roho safi, unifinyange Mwokozi. Mungu usiniache. Nimesikia mtume na manabii kutoka Marekani eti anaponya, anaokoa, moyo wote unaruka, unakwenda kwa mitume na manabii, unaenda kukanyaga keki, kula keki, unaijua ilikotoka. Tutafute andiko kama utakuta keki ya upako humo. Tutafute kama utakuta udongo wa upako humo. Watu wa kweli, maandiko yanasema katika Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni machache, na shetani ana nguvu, amekamata hawa hawa wanadamu. Tunakwenda kama ng'ombe unapokwenda machinjioni. Mitume anakupeleka wapi? Mtume anakuja hapa anawajaza watu mimba, alafu anahama anahamia mkoa mwingine, na kwenye kura anaacha amewajaza dhambi tupu. Ni nabii anatabiri, anatabiria nini? Ni sawa na mganga wa kienyeji. Eti ndani mwako nimeona unalalia kitanda hivi, na mwanadamu anaitikia ndio, mume wako ana kazi fulani fulani, ndio, alafu unapokuja nani, so unajua pale sebuleni kuna vigai fulani, na unaitikia nye. Kweli wewe. Atabiri kwanza, tutabiria, jitabiria mwenyewe, kwani yeye ana mapungufu. Lakini tumefungwa, utakuta yani usiku wa leo wachawi wanakuja kukuua. Leta kabisa, kalete mbuzi beberu, na wewe masikini unaenda kukopa, unauza mpaka na kiwanja. Hey, unawaacha watoto wako weupe, anakutega, roho yote inatoka, anasema ninakufa. Wanasema wachawi usiku wanakuja kunichukua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitawakataa watoto wako. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Bwana Mungu wako, nami nitawasahau watoto wako. Wewe unasoma, nikwambie katika elimu yako ninataka nikupandishe. Yeye ni Mungu. Kuomba hatuwezi, tunataka tutafuniwe tu. Eti anaomba, anaponya, anayeponya ni Mungu, ni mwanadamu. Mitume hawa na manabii hawa feki tu, wamejaa uongo. Yaani roho yote ana mtu anaacha kabisa, mboga inaungua. Ninaenda kwa mitume fulani amekuja hapa Tanzania, anasema anaponya ni kabisa, mimi matatizo. Ngoja nikwambie shetani alivyo. Wengine kwenye mikutano mnaona kwenye matv wale watu wale wanawalipa. Anakuambia bwana, nataka ujifanye wewe ulikuwa kiwete, sasa baada ya ibada unifuate ofisini. Kweli kabisa, anaingiza madhabahuni, anajifanya kipofu, baadaye anafanya 60.